Na wakaenda wengi sana. Wale waliobaki wakaambiwa, nyinyi mnataka kufa, mnajifanya nyinyi ndio mmeokoka, mnataka kufa. Watu wakawa, mimi nilikuwa nimeketi hapa mbele, watu wa
That person who could be murderous, if you are that person who is an evildoer, your hands are always
Somebody whom you love. This is true. Anybody you love, you'll call. Anybody you love, you'll visit.
Ninazungumza na wewe ambao umekosa nguvu ya mwili na ukakosa nguvu ya moyo, ya kwamba unaweza ukamwendea Mungu wetu ukapokezwa nguvu.
Biblia inasema tangia nyakati hizo za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu wale ambao wanauteka ni wenye nguvu.
Basi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, tunachukua nafasi hii kuwashukuruni sana kwa fursa hii ambayo tumepata kushiriki neno la Mungu la siku ya leo. Kwa jina langu naitwa Askofu Michael Ngao na ninashiriki kanisa la NEEMA CHURCH International Ukunda, ambayo ndio headquarter, na pia mimi ndiye the overseer wa dhehebu nzima hili. Nataka niwakaribisheni sana katika huu uwanja mzuri sana wa kusikiza neno la Muumba wetu. Iwapo ungetaka kutusaidia katika kupeperusha vipindi vyetu katika internet ama runinga ama kwa maredio, itakuwa ni maridhawa sana, na kwa hivyo utatumia namba ifuatayo katika M-Pesa. Utaenda paybill namba 854 846, 854 846. Na kama unataka kusaidia ama unataka kutoa sadaka, utaandika NCI Mega. Iwapo ungetaka kutusaidia katika kupeperusha vipindi vyetu ama ungetaka kutusaidia katika kutoa sadaka, utaandika pale mwisho NCI Mega. Na iwapo ungelitaka kulipa fungu lako la 10 au kumsaidia mnenaji au mchungaji, utaandika pale mwisho account 67066, 67066. Ningetaka nikapate kuomba kwa ajili yako tunapoenda kuanza neno. Na kushukuru Muumba mwenye enzi, mfalme wa mbingu na dunia, kwa nafasi ambayo umetupatia kunena. Jehova, najua kwamba wanadamu hawana misamiati ya kutosha kuwageuza wenzio, ila wewe Bwana unaongea na nafsi zetu, roho zetu na akili zetu. Na kusi Mungu mtukufu, ya kwamba neno hili nitakapoenda kushiriki pamoja na wenzangu likapate kutufaa, kutupatia maarifa na hekima ya kugeuka na kukutumikia. Twakutukuza maana wewe ndiwe tegemeo na kila kimbilio. Kwake Bwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningelitaka nikapate kunena juu ya ujumbe unaoitwa mwana humheshimu baba yake. Inapatikana katika kitabu cha Malaki mlango wa kwanza na mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa namna gani? Ningelitaka pia kusoma katika kitabu cha Malaki 4:5. Malaki mlango wa 4 mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Mstari wa 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Nataka nikapate kutoa tafsiri kidogo kuhusu mwana na baba. Kulingana na tafsiri za Biblia ya Kiyahudi, inazungumzia juu ya mwana kwamba ni mtoto wa kiume ambaye amezaliwa na mtu fulani. Inaweza kumaanisha pia mwana ni kwamba ni mjukuu ambao Amezaliwa katika nyumba. Inaweza kumaanisha pia ni mtoto wa aina yoyote. Inaweza kuwa ni mke au mtoto wa kiume, pia ni mwana katika ile nyumba. Na pia inaweza kumaanisha ni mmoja wapo katika kundi la watu au katika kundi la viumbe fulani fulani. Anachukuliwa kama mwana. Anachukuliwa mara nyingi kwamba vikundi fulani vinaitwa wana wa. Mfano, watu wanaitwa wana Kenya. Tunaitwa wana Kenya maana sisi ni wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo ni wana, ni watoto wa taifa. Na baba yetu wana Kenya ni rais wetu anayetawala. Kama ni wana Tanzania, wananchi wa Tanzania, baba yao ni rais wao. Kwa hivyo wana inamaanisha pia ni kundi au watu wanaotoka katika kundi fulani au taifa fulani ama katika makao fulani. Tunaweza kusema pia wanariadha. Hawa ni watu ambao wanashiriki katika michezo ya mbio. Tunaweza kusema wana michezo ama wacheza mpira. Kwa hivyo wana inaweza kumaanisha pia watu wanaoshiriki katika kundi fulani ama katika michezo ama zoezi fulani. Na nataka nikapate kuzungumza kuhusu baba. Tafsiri ya baba inamaanisha mtu, na sana sana mwanaume, ambao Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 3:15, ubaba wote duniani na mbinguni ulitoka kwake Mungu. Ya kwamba baba wa kwanza kwako alikuwa ni Mungu, na kwa hivyo wanaume wengine wote wanaoitwa baba walitoa hilo jina kwa muumba wao. Ndiye anaitwa baba, na ndio Yesu akasema alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kuhusu maombi, sala ya Bwana, akasema baba yetu uliye juu mbinguni, kwa sababu Mungu ni baba. Na kwa hivyo baba inamaanisha mwanaume ambaye amewazaa watoto, yeye ni baba. Inamaanisha kwamba ndiye mwanzilishi wa jamii au nyumba. Inamaanisha kwamba yeye anayetajwa katika uzao. Mfano tumesema babu ni baba wa jamii fulani, au anaweza kuwa ni yeye babu wa babu, anakuwa anaitwa, tunaitanga kwa kizungu surname. Hiyo ndiye baba au mwanzilishi. Inaweza kumaanisha kwamba the originator or patron of a class, yaani mtu ambaye husimamia kitengo fulani, mfano profession au kazi ya sanaa, huyo pia anaitwa baba. Wale waliotangulia hilo jambo. Inaweza kumaanisha mwanzo ama mwanzilishi wa jamii, that is the generator au the source of generation. Na huyu ndiye anayetwikwa mzigo wa huruma. Baba ndiye utwikwa mzigo wa kulinda na ndiye utwikwa mzigo wa kulea. Na kwa hivyo jamii itatajwa kwa jina la baba, mwanzilishi wa hilo wa hiyo jamii. Kwa kizungu bali pengine inaitwa patrimony. Patrimony is the opposite of matrimony. Matrimony ni mama, jamii ya mama, na patrimony ni jamii ya baba. Na kwa hivyo tunaona kwamba baba ndiye mwanzilishi wa jamii. Utangulizi ni kwamba tunajua kwamba kizazi cha dunia hii bila Mungu kukirudisha kwenye barabara nyofu hakiwezi kupona. Wasiotambua kichwa cha baba, machokora, mayatima, mateja huwa ni kero katika jamii. Na kila mtu hujitawala apendavyo. Lazima tukubaliane hata katika maisha ya kawaida kuwa kuna vitoto, mabarobaro na pia kuna watu wazima katika kila jamii. Hili sio tu kwa mambo ya kawaida bali hata kwa mambo ya rohoni. Iwapo kuna baba wapo ila hawatambulikani. Iwapo kina baba wapo lakini hawatambulikani, basi mabibi wote huwa ni wajane. Iwapo kuna baba lakini watoto hawatambui, basi wale watoto huwa ni mayatima. Katika ulimwengu wa sasa watu wamechanganyikiwa kiasi cha kwamba wamefunjiana heshima ya kwamba hao mababa tulio nao wameanza kuzaa na mabinti zao, na kina mama waliomo siku ya leo nao wanafunga ndoa na watoto wao. Hiyo sio kughafilika mila tu au tamaduni, bali pia ni kinyume cha neno la Mungu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 18 mstari wa 3 inakataza makataa kwamba mtu yoyote atakayehusika katika tendo la ngono na mtu wa jamii yake, aidha baba, mama au kaka, wote wauawe. Na kwa hivyo nakuta kwamba watu wamechanganyikiwa. Tunajua kwamba kawaida hakuna mtu huchagua babake.
Wala hakuna baba uchagua wake. Inamaanisha kwamba ni Mungu huweka watu ama huweka mambo kama hivyo. Na kwa hivyo kuna mataifa mengi ambayo yana sifa na wameendelea sana katika mambo yao. Mfano katika taifa la Nigeria tuna wachungaji wengi sana, maana ni taifa lenye watu wengi sana, na tunakuta kwamba taifa kama ile linatambua kina baba zao waliowatangulia katika Injili, mtu kama Bishop Benson Idahosa, kina watu kama Oyedepo na wengine. Tunapoangalia kama taifa la Tanzania, walimtambua mwenda zake Askofu Kulola kama baba wa taifa wa kiroho. Na tunaona kwamba nchi kama ya Uganda pia wanatambua wakuu wao kama mzee Robert Kayanja ambao ni askofu mkuu katika nchi ya Uganda. Nchi kuu kama Marekani waliwatambua wazee wakubwa kama kina Morris Cerullo ambao ametuacha hivi majuzi, kina TL Osborn, Bill Graham na watu wengine kama hao. Na nchi za Jerumani, nchi za South Africa tunakuta watu kama kina Mbonge walihusishwa katika maamuzi makubwa kama baba wa kiroho katika taifa. Ila ukichunguza taifa kama nchi yetu ya Kenya, hatuna baba wa kitaifa wa kiroho, ila tunawakemea na kuwachezea wanasiasa tukisema kwamba wao wanasiasa ni waovu na wana mwongozo. Lakini wao kwamba ijapokuwa ni waovu, uabudu vinara wao, hata kujitoa muhanga, kufadhili kwa mali na taaluma, na wengine hata kufa katika uchaguzi wao. Na ikiwa wanasiasa wakiwa baya hivyo, wanaweza kutambulikana na wakawa na watu wafuasi wanawaita baba. Je, mnaonaje kanisa? Kwamba kanisa tumepotea na hatuna mwelekeo. Na kwa hivyo siku ya leo ningelitaka nikapate kusema Bwana Mungu aliona hili jambo na akajua atapiga dunia na laana kwa sababu imekiuka mikataba na mipangilio ya uumbaji. Na kwa hivyo ningelitaka ninene na Mkenya siku ya leo kwamba tukapate kuzingatia. Unakuta mchungaji hana dhamani kanisani kwake, unakuta bishop haheshimiwi na wale wachungaji anaowaongoza. Mfano, unaona wachungaji wengi na watu wengi na hata washirika pamoja wanashutumu watu ambao wametangulia kazi hii iliyokuwa ngumu. Mfano kama baba yetu Daktari Arthur Kitonga, baba yetu Daktari Lai, baba yetu Apostle Ng'ang'a, wanamdhulumu na kumsemea kila aina ya uovu. Tangu lini mtoto aone uchi wa babake? Hata kama ulizaliwa na mlevi, huendi ukiambia watu babangu hana maana ni mlevi. Hata kama mamako ni kahaba, huwezi kwenda sokoni ukisema mamangu ni mkahaba. Utamfunika maana ni mzazi wako. Lakini ajabu katika Wakristo huwa wanaenda wakifunua uchi wazazi wao. Wanasema baba yetu, pasta wetu ni mkora, hukula sadaka. Ni laana iliyoje! Ndio Mungu akasema kabla sijapiga dunia na laana, itabidi niwabadilishe watu wangu na miingilio na uongozi ukapate kuwa sawa. Kuna mambo kadha wa kadha ningelitaka kuongea na wewe hatimaye. Ningetaka kuangalia jinsi mwana mzuri anapaswa kunena na baba yake. Maneno unapaswa kuongea na baba mzazi, maneno unapaswa kuongea na mchungaji, maneno mchungaji anapaswa kuongea na askofu wake. Ya pili, matendo ya mtoto kwa baba yake na matendo ya baba kwa mtoto wake. Na ya tatu, heshima ambayo baba anastahili kupewa na mtoto wake, na heshima baba anapaswa kumpatia mtoto wake. Kwa hivyo ningelitaka nikapate kusema hivi, Mungu alimuomba Adamu kwanza, Hawa naye akatoka kwa Adamu, nao watoto wakatoka kwa Hawa. Inamaanisha nini? Mzazi wa mwanaume ni Mungu, mzazi wa mwanamke ni mwanaume, na mzazi wa watoto ni mama. Na kwa hivyo lazima iende hivyo katika kuheshimiana. Ndio Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 8 hadi 9 anasema Adamu ni utukufu wa Mungu, bali kadhalika Hawa ni utukufu wa Adamu, kama ilivyo watoto ni utukufu wa Hawa. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa kwanza, mwana mpumbavu ni aibu kwa mamake. Inamaanisha kwamba anayefanya mtoto akapate kuwa mheshimiwa, atakayefanya mtoto kuwa wa maana ni mamake vile atakavyomlea. Na inamaanisha mtoto kama hatadhihirisha heshima kwa mama, ama bibi hatadhihirisha heshima kwa mume wake, au mchungaji kudhihirisha heshima kwa bishop wake, au mshirika kudhihirisha heshima kwa mchungaji wake, basi hiyo jamii itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu kubwa sana. Hiyo kanisa litakuwa la aibu tupu. Huyo mchungaji, hiyo bishop, huyo
Baba atakuwa ni aibu tupu, kwa sababu wale anaowaongoza hawakutambua. Mwana halali huchagua kwa hofu na umakini maneno na majina ya kumwita baba yake au kuongea na mzazi wake wa kimwili na pia kiroho. Kumbuka misingi, mianzo na hatima ya mtu yeyote uning'inia kwa mzazi wake, na uwezo wa kulaani na kubariki Mungu aliweza kumkabidhi. Nataka nikapate kuomba. Baba mtukufu, neno hili Baba ni neno zito ulionipa kuongea na watu wako wa Kenya. Naomba Baba ukatufungue masikio tuelewe siri ambazo uliziweka kwa neno hili, ndipo kila mmoja wetu akasikia kichomwa ndani ya mioyo na kugeukia mchungaji na kumgeukia askofu na kumgeukia mzazi wake na kuheshimu mwito huu. Maana asiyefanya hivyo, Baba umesema utaleta dunia katika laana bila shaka. Tukuka, maana umetupenda. Kwake Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen.